Kila mmoja amelala anasubiri mwenzake amhudumie. Kwa hiyo kila mmoja anasema, yani linakoroma tu linalala. Unafikiri mimi ni kaka yake, mimi ni dada yake. Yani kila mmoja anasema kwa nini hajishughulishi kunihudumia? Kwa hiyo unakuta watu wanakaa kwenye nyumba, kila mmoja anasema yani mwenzenu sifurahii ndoa kabisa, sifurahii kabisa. Unasema kwa nini? Anasema yani analala kama gogo. Na yeye huyu naye analalamika kwingine, anasema yani wewe kwangu ndio gogo kabisa, yani hanihudumii. Na kwa sababu kila mmoja amekaa mkao wa kufanyaje? Hakuna anayechakalika kwa ajili ya mwenzake. Kila mmoja anakaa mkao anzwe. Baba anataka kikao kisimamishwe cha mwenyekiti na huyu. Kama hajashughulika kikao leo hamna. Mama na yeye anasema kichaa changu mpaka kiamushe yeye. Kama akiamuki mimi ni mzima mirembe siendi. Kwa hiyo mwisho unajikuta wamelala pamoja lakini hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo mwisho kila mmoja anaanza kutoa mawazo pale kitandani, anasema hivi ningemuoa yule ambaye nilikuwa nashughulika naye kabla, ningekuwa napata tabu kama hizi. Mwingine naye anasema ningeolewa na yule kaka yule, kaka yule angenioa yule ningefaidi, lakini gogo hili hapa yani hamna kitu kabisa. Kwa hiyo kila mmoja wanakaa. Nataka nikwambie, kwa kuwa tumekusanyika wanandoa, ngoja nikupe live. Usione watu wako hapa wengi hawajawahi kuenjoy Simba na Yanga, wanasikiliza kwenye redio, hawajawahi. Ndio maana kuna watu wanatoroka meza za Bwana za makanisa yao, wanaenda kushiriki kwenye makanisa mengine, kwa sababu huyu mchungaji wa hili kanisa haeleweki, yani hajulikani meza italiwa saa ngapi, maandalizi hayajulikani, hakuna vikombe mezani wala mikate, maswali mengi. Mwisho mtu anaanza kutafuta kanisa lingine, anakutana na kanisa ambalo haliulizi cheti cha safari, haliulizi sio kinakwenda kina nini, anahulishwa meza ya Bwana mpaka anasema abe, anasema sasa huku si ndio kanisa hili? Kama umekaa karibu na mwenzako mwambie pastor, changa pastor. Tikisa mwenzako mwambie sina kanisa lingine pastor. Changamusha mke wako na mume wako mwambie pastor, changamuka, sina mahali kwa kwenda kula meza ya Bwana. Mbona unatamani kuhudumiwa na wewe ulishwe meza ya Bwana pastor? Ndio maana kuna dokta mmoja aliwahi kueleza jambo hili. Akasema ndio maana wamama wengi wanaumwa viuno. Unajua kwa nini? Wanasema mwanamke kuna maji yanakaaga kwenye, usipomshughulikia sawa sawa mpaka hayo yakatoka, umetengeneza ugonjwa kwa huyo mama. Kwa wako wanaume mko hapa ni wachawi, watengenezaji wa magonjwa kwenye viuno vya wake zenu. Kinachokufanya mpaka utengeneze magonjwa, unasubiri uhudumiwe. Mchungaji gani wewe ambaye hata huwezi kujali ibada? Amen. Alafu dokta mwingine naye wa saikolojia akasema wanaume wengi wamekuwa kama vichaa kwa sababu wanakosa meza ya Bwana effectively. Wanasema mwanaume akikosa meza ya Bwana sawa sawa, akili yake inakuwa haina akili. Ndio maana ukuta kuna mabosi wanakuja kazini mkali mkali, hajapewa mziki wa kutosha kule nyumbani, amekuja na stress zake. Alafu kuna watu mnafukia vichwa chini kama kwamba hata watoto mlio nao ni malaika Gabrieli aliyewasaidia. Yaani mnautafikiri yale mambo yani kama hayapo. Mpaka wanasema ni mchungaji mzima anaongea vitu vya namna hii. Sasa ulikuja kufanya nini hapa? Hii ni semina ya ndoa. Hii ni ya wana ndoa. Kama umekosea mlango, ndio maana tumeacha wazi.
Kwa sababu kuna watu wanasikiliza kwa aibu aibu, kwa aibu aibu. Yaani kama vile haya mambo hawahusiki. Wakati una watoto 6. Hao ni malaika Gabrieli alishuka mwezi wa 12. Amen. Tikisa jirani yako mwambie pastor changamuka. Changamuka. Kwa hiyo hii ni changamoto ya ngapi? Ya pili, ya kila mwanafamilia anakaa mkao wa kutaka ahudumiwe. Kila kitu ahudumiwe. Ndio maana wako mababa na wamama ambao wanaishi kwenye ndoa kama maafande ambao hawajawahi kwenda jeshini. Yaani mle ndani ni kila kitu. Yaani baba hata akitaka meza ya Bwana ni kijeshi jeshi, geuka. Sasa wewe unafikiri mko kwenye gwaride? Kwa mama naye anasema, hey, kumbe leo meza ya Bwana. Anakuja kwanza kurudisha mawazo, jamaa alishatoka, alishaenda na bafuni. Kwa mama anabaki tu pale, sasa ndio nini sasa? Unakulaje meza ya Bwana bila kufanya maandalizi? Unajua tumetofautiana. Wakristo tumetofautiana. Kuna wengine wanashiriki meza ya Bwana vizuri, akiona kikombe, akaona meza, wachungaji wakanyenyua mwili wa Yesu, wakanyenyua divai, ndo anavuta pumzi, ana meza ya Bwana ya leo imefanywa maandalizi. Sasa wewe hujui kama kuna meza ya Bwana, unasikia tu mchungaji, simama. Nini? Achama. Nini? Meza ya Bwana. Hatujawimba hata ile tenzi. Ile tenzi ya kwamba damu imebubujika. Hatujaimba hata ako katenzi, singe kuwepo. Wangapi wanatamani siku nyingine tujifunze bila kamera? Mtakuja? Maana wengine Mungu alishatoa mifuniko ya hekima. Kama ulitarajia kwamba tutakubia kwa hekima, hekima mifuniko ilishapotea. Tunatamani kuponya nyumba za watu. Tunatamani hata wengine katika uzee wenu angalau basi mje mfaidi huku mwishoni mwishoni. Kwa sababu kiukweli kuna watu wanaishi maisha ya tabu. Hujawahi kuona mizee mizima inakatafuta kafanya kazi kandani, wakati mchungaji wake wa kumlisha meza yupo, anataka ashirikishwe na haka. Na haka nako kanajua kabisa kwamba nikikosea kumlisha huyu, siku nyingine hakutakuwa na meza. Kanamulisha kweli kweli. Mwisho baba nahamia kwenye kanisa lingine dogo, kituo. Hujawahi kuona wanaume wa mama kabisa anaanza kushiriki meza ya Bwana na house boy. Unashangaa house boy ameanza kuvaa suti, anavaa tai, anashangaa, hey, huyu usimate gani huyu? Kumbe ndo ameanza kuwa baba mwenye nyumba pati tu. Kwa sababu wewe afande, unajidai afande wakati hujawahi kwenda jeshi. Kwani unakuwa serious hivyo? Nawaambia watu siku zote, ndoa haijengwi na userious. Ndoa inajengwa na utani. Usifikiri kuwa serious. Unajua kuna watu wengine ni mameneja ofisini kwao, ni masui nani, sijui ni manani. Alafu anabeba cheo chake anakuja nacho mpaka nyumbani. Anaanza kumuona mke wake kama secretary, sijui kama mfanyakazi, sijui kwa hiyo yuko pale kimeneja meneja, kimkurugenzi mkurugenzi, sijui kinani kinani. Vyeo vyako vinabaki kwenye mlango wa ofisi yako. Ukirudi nyumbani, urudi kama baba wa familia. Urudi kama mama wa familia. Si unarudi na tunyondo nyondo. Baba anasema kwa hiyo meza yani leo. Ushukuru mpate mwanaume ambaye ni Mkristo kweli kweli, amekunywa maji ya kanisa lake. Ukikuta mwanaume ambaye Ukristo wenyewe ni wa kulegalega, huyo anasema wewe baki na nyondo zako, kuna makanisa mengine kule.
Ndio unaanza pepo limemvamia mume wangu, limemtoa nyumbani. Hakuna cha pepo. Pepo mkubwa ni wewe, jikemee. Livunje hilo pepo, wewe ndio pepo mkubwa. Ni kama naanza kurusha mawe. Okay, ngoja nirudi sasa. Sirushi tena. Changamoto ya ngapi hiyo? Ya pili, kwamba unaishi na mtu ambaye amekaa mkao wa kufanyaje? Kuhudumiwa. Kaa mkao kama baba wa familia, kama mama wa familia. Mahali panapotakiwa kuhudumu, hudumu.